Za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imefanikiwa kuteketeza hekari 535 za mashamba ya mirungi katika operesheni maalum ya kutokomeza mirungi iliyofanyika katika vijiji vya Rikweni, Heikondi, Tai na Mahande vilivyopo wilaya Same mkoani Kilimanjaro. Operesheni hiyo imefanyika kwa siku 7 kuanzia Julai 9, 2023 na watuhumiwa 9 wamekamatwa kwa uzalishaji, usafirishaji wa biashara hiyo na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Akizungumzia tukio hilo, Kamishna Jenerali DCEA Aretas Lyimo amesema operesheni hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukomesha kilimo cha dawa za kulevya hapa nchini.
Mirungi ni mojawapo ya dawa za kulevya zilizokatazwa nchini kutokana na kwamba mirungi ina athari nyingi kwa binadamu. Ina athari kiuchumi, ina athari kisiasa, ina athari pia kwa jamii na kiafya pia, kwa sababu mirungi inasababisha pia kansa ya koo, inasababisha kansa ya utumbo, inasababisha uraibu, inasababisha mtindo wa ubongo, lakini pia kiuchumi inasababisha nchi inakosa mapato, kwa sababu wote wanaolima mirungi katika kata hii na katika eneo hili la Same hawaingizii mapato yoyote serikali. Lakini pia tunahakikisha kwamba kwenye mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia mikataba mitatu ya kimataifa 1961, 1971 na 1986 inatutaka pia nchi yoyote ile ambayo imeingia ile mikataba ihakikishe inafanya operation katika maeneo yake yote ili kuhakikisha kwamba inatokomeza kabisa swala la dawa za kulevya katika nchi husika. Hivyo jamii yote kwa ujumla, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na wilaya na mkoa, tushirikiane wote kutokomeza biashara ya dawa za kulevya katika maeneo yetu na Tanzania.
Nao baadhi ya wananchi wilayani humo wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu ya madhara ya dawa za kulevya na kuahidi kushirikiana na serikali za vijiji kuyaondoa kabisa mashamba yote ya mirungi katika maeneo yao. Na baada ya wito huo wananchi, mtazamaji, tupate mapumziko. Tukirejea hapa tutaendelea na TbcKioo, na kubwa ni katika mjadala tukiangazia migogoro na utatuzi wake katika ndoa na mahusiano.